Hello and welcome to TUVIBE XTRA Show. My name is Charity Nyanya na leo kuna vitu kadhaa ambazo zimekuwa zikifanyika throughout the week. Kawaida ya TUVIBE tunaongelea most of the trending issues, yeah? Tu mambo yenye Wakenya wanaongelea zaidi zaidi. And leo tuna address issues yenye imekuwa ikiaffect ladies. Ladies sasa mo sana sana. It has been kuna hii debate yenye inaendelea over social medias where millennials and Gen Zs nowadays, they are paying for their own dowries. Na hii story imetokana kutokana na Kansiime. There was a certain interview alikuwa anafanya and then akasema she paid for her own interview, for her own dowry. Alikuwa ameoleka, yes, but sasa mwanaume ambaye alimuoa alikuwa na pesa, yes, but sasa hakutaka kumlipa, hakutaka kumlipia mahari. But then you see, at that time wazazi wanampatia pressure ya umeoleka, yes, na sasa wakati the time has come for you to at least tujue huyu mtu unaishi na yeye amekuoa ama amekuweka tu. So she decided to pay for her own dowry. Aliamua kujilipia mahari. Akasema, oh, wazazi waliitisha everything because alikuwa na pesa at that time, so she decided to pay for her own dowry. But at the end of the day the hiyo relationship ikaisha. And alikuwa anasema the man never bothered to ask how the family is going on, how the family is faring on. And you see, most of the times I think mtu anaweza sema the reason why watu hulipa mahari, wanajilipia mahari, maybe it's because unapata wazazi wanakuwekea a high demand, ama wanakuwekea, unapata mzazi amekusomesha and then anasema huyu mtoto, like when mzazi akikwambia "I need 5 million as a dowry," eh? Because reason being alikusomesha, alikulea, alikusomesha, amekufikisha university. Sasa mzazi anataka kufanya nini? Kurudisha everything yenye alifanya, ali spend on you. So you see, sometimes pressure huwa hutoka kwa wazazi and sometimes msichana hataki ile aibu, Msichana hataki aibu aone zile za "I have money, eh? Yes, my husband hayuko in the right position ya kunisaidia, eh? What will I do?" There's a certain lady alisema, washaenda home, wamefanya everything, they have prepared everything, eh? Wanangoja sherehe, wanangoja mahari kutoka kwa mzee. Mzee anampigia simu anamwambia, "I only have 3000," eh? Like ako na 3000 kwa M-Pesa na sherehe ni kesho. So she decided kujilipia mahari mwenyewe. Ako ushago, yes, na anamtumia pesa. Sasa akuje like assume, pretend ni kama hiyo pesa imetoka kwa mfuko yake, eh? And hii issue ime attract a lot of discussions online. Tumeona Lydia Wanjiru alikuwa akisema ati all women wenye wanajilipia mahari, hiyo wedding, hiyo marriage huwa hailast. Na Lydia Wanjiru tumemwona juzi akifanya second BBL. Alikuwa anafanya second BBL. So alikuwa amesema kama wewe uko kwa ndoa na unajilipia mahari, hiyo ndoa haiwezi last na haitakaa. But come to think of it, a man was created to be a provider. After all, mwanaume aliumbwa tu kuwa provider. Sasa wewe ukijidecide like you are going to pay for your own dowry, it means that this man is not in any position or capable to take care of you. Eh? Ni kama hayuko tu in a position to take care of you. Yeah? So if sasa wengine wanasema kama unaona msee wako kweli hayuko in a That right position ya kusaidia kulipa mahari. Wanasema, "Why not, eh? Why not? Why not? Why not do it, eh? Help that person." But sasa at the end of the day ikifika mahali na muachane, eh? Because huwa inafika mahali, divorce, things happen in marriage. It's not a guarantee that all marriages zina lead into happily ever. Saa zingine things happen and then watu wanafika mahali wa split over. But now wakati marriage inafika mahali inakuwa unafika a decision ya lazima divorce ikue na ulishajilipia mahari, huh? What will you take home? Nini utafanya, utachukua? By the way, hakuna. So for me, mi mtu akiniuliza ati, okay, if women are supposed to pay for their own dowries, for me it's a no, because siwezi jilipia mahari. Reason being, wewe ulikuwa hapo ukuwe the provider, and me paying for my own dowry, it's like you are not in any position of taking care of me, yeah? You are not in any position. Ni kama nimejioa mwenyewe. It's like, yeah, I've married myself. Na kwa hiyo nyumba nikishajilipia hiyo mahari, it's like hakuna kitu yenye utaniambia. Hakuna kitu chenye mwanaume ataniambia because after all, I married myself. Nilijioa, there is nothing you took home. Nilijioa with my own money. Eh? So wale wanasema ati, "Oh, it's okay for women to pay for their own dowry, it's okay to chip in." No. Me, I disagree. Mi nakataa by the way, siwezi kubali. Siwezi kubali hata kama nikuwa na pesa aje, pesa zangu ni zangu. Zangu ni zangu. Eh? Uliponitoa kwetu ukanileta kwako, ulikuwa unajua uko in the right position ya kutake care of me. Yes? Pesa zangu ni zangu. Pesa zako ni zetu. Pesa zako ni zetu by the way. Eh? Pesa zako ni zetu, but ukifika mahali unasema ati, "Oh, my wife will help me to pay the dowries." No, that can never happen with me. It can just never happen. It can never, never happen. Yeah? It can never happen. A man was created to be the head. Yeah? Mimi niko tu hapo kama shingo to support you in your plan, to support you in the things that you want us to achieve in the future. But kusema unataka tufanye nini nilikulipia mahari, that's a no. That's a no for me. That's a no for me. Eh? Anyway, for those ladies wenye wako, you are thinking of paying their own dowries, eh? You know we are different. We are different. But sasa, what will that man tell your parent? Ataambia nini wazazi wako wakati anapeleka hiyo mahari? Eh? Hata kama uko na kitu kidogo, hata kama uko na kidogo, peleka huko, peleka ionekane umelipa. Peleka ionekane umelipa ka kitu kadogo. There's sometimes issues up in the Luo community. Saa zingine unapata wakati mzazi ameaga, tuseme mama yako, your parent has died, na wakati wako umefika wa kuoleka pia kupewa mahari. Unajua wewe ndo utachukua pesa yako uende ulipe deni yenye mama yako hakulipiwa. Eh? Uende ulipie mama yako deni because unalipa deni yenye iliachwa na baba yako. Yeah? Unalipa deni yenye your father could not complete. You see? So hata kama kuna ile kidogo, just show up. Eh? Enda uonyeshane mzae, enda uonyeshane mama ya mtoto, like, "This is what I've got. Hii ndo niko nayo. Eh? Hii ndo niko nayo." But sasa ukipata familia ile yenyewe mzazi anakwambia, "Tulimsomesha na tunataka mahari ya 5 million." Hapo unaona watu wanajitenga. Hapo ndo unaona watu wanajitenga, 5 million yote nitatoa wapi? Yeah? Ati 5 million nitatoa wapi? So for women paying for their own dowries, yeah, it depends, it depends. Some of them hawataki aibu. Yeah? Wengine labda uko.
So much financially stable, umeona mtu wako hana pesa and then una chip in. But for me, hata kama nilikuwa na pesa, hiyo dowry utalipa tu, utajilipia tu mwenyewe. Mimi siwezi, mi I cannot do that. I cannot do that. Pesa zangu ni zangu. Zetu zako ni zetu. You see? So that's what's up. Huh? That's what's up. And a lot has been happening. Leo nilisema naongelea two things. Over the weekend, like 2 days ago, a research imetokea kuwa women wako na high percentage ya wanaume kuomba sexual favors so that for them to get a job. Let me just acha nisome the statistics, yeah, so ndo tusikue tu tunafanya mambo ya nini, tuseme numbers zenye they don't match, because walikuwa wanasema women wako in a higher risk ya kupeana hongo sana compared to men, na unapata saa zingine wanawake wanaulizwa mara mbili, not once, not once, not once, not just because umeenda kutafuta mahali kazi, eh? Yes, there is a vacancy, yes, but sasa because you are a woman, eh? The person that is supposed to give you that job hata kupatia hiyo kazi, but until you chip in, until you give in to what he wants. Eh? Also men are affected. Eh? Wanaume pia wako affected. So pia wanaume, ukipata manager ni mwanamke ama HR ni mwanamke, anamuuliza. Eh? It's like they're asking sexual favors for you to get that job opportunity. Eh? For you to get that job opportunity. Hii ni according to, acha tusome according to Kenya National Gender and Corruption Survey. Hii ni survey ilifanywa from 2026. Ina indicate that in the past 12 month before past 12 month, the survey inaonyesha 73% of women, 73% of women were asked for sexual favors. 73% of women waliulizwa sexual favors, that is for the first time. And then 76% of the women waliulizwa for sexual favors a second time, now waka give in. Eh? It's like umepewa, the first time ulipata hiyo kazi, you had to do it na ukapata, and the second time pia bado tu uko kwa hiyo kazi, because ukianzishwa kazi na hiyo sexual favors, you have to sustain it. You have to keep doing it for you to sustain that job, because after all hakuna mahali penye umeandikishana, eh? Hata labda huu msee hakuona papers zako, yeah? Aliona tu what you provided, eh? So for you to sustain that job, lazima u keep on doing it for you to sustain it, eh? Juzi this morning I've been listening for a story ya mwanamke alikuwa anasema amefanya kazi in a company for 7 years, and the person, the manager, amekuwa akimuuliza for sexual favors for a very long time, eh? But amekuwa akikataa. The lady refused for 7 good years. But sasa amesema alikuwa anaona other new employers, eh? Other new employers wanakuja, wanaingia, wanakuwa promoted, yeye bado ako tu hapo hapo, eh? Wanakuwa promoted, yeye ako tu hapo na hajawahi pata salary increment because alikataa kuchip in kwa madai, yeah? Like kupatia mahitaji, yeah? Ya ule mkubwa wake alikuwa anaitisha, eh? And so akasema at the end of the day, those who wale walikuwa na chip in, Wale walikuwa wana give in into sexual favors. At the end of they were promoted, walikuwa wanapata salary increment, but sasa time ilifika mahali wakaleta new management, eh? Wale wote walikuwa wanafanya hizo na yeye pia walikuwa sacked out. So you see, you've lost, eh? Umepoteza, because if you do that, yes, we understand Kenya hakuna kazi. Mtu anakuambia yes, Kenya hakuna kazi, by the way, hakuna kazi kabisa, eh? But sasa mtu anaona, "Hey, I've been looking for a job for a very long time. Sasa hii tu, eh?" But sasa inafaa ujue, eh? Everything we do, everything you do has consequences. Everything you do, kila kitu ambacho unafanya kiko na consequences. Iko na consequences. Hakuna guarantee ya yes, nimepata kazi, yes, umepata kazi, yes, you have done it, eh? But hakuna guarantee yenye kitu yenye na kuguarantee that you will keep that job for a very long time, because binadamu hubadilika, eh? You will not keep it for a very long time. So for any woman, when you end up kwa any organization, they are looking for jobs, you're looking for a job, and then someone asks you for favors, and then mtu anakuuliza favor, it's good for you to keep your own dignity. Yeah? Hata wakuite mjinga, lakini weka dignity yako, eh? Because saa zingine huyu mtu atafika mahali atakuheshimu, by the way. Atakuheshimu. This person will respect you because ulieka ile boundaries, because anaona kama this one kuna vitu zenye naweza mwambia na kuna vitu zingine siwezi. Na saa zingine by the behaviors we show these people, eh? The behaviors, unajua kuna vile msee anaweza kuangalia tu naone, this one, huyu nikimwambia hivyo ata chip in, eh? Huyu nikimwambia tu hivi ata give in, eh? Na wanasema inaanzanga tu na kile kidogo do, so can we go out for lunch? Lunch na graduate into something else. Eh, you unadhani unatreatiwa lakini, eh. So ladies, let us be careful. Let us be careful. But then tusikubali mtu kuchukulia advantage. Don't allow anybody to take advantage of you. Yeah, usikubali kabisa, by the way. Usikubali, eh? Na saa zingine yes, utakataa, but yes, pia utapoteza hiyo opportunity, but keep your dignity, eh? Keep your dignity, maintain your dignity, yes. Acha akunyime hiyo promotion, acha akunyime hiyo salary increment, but maintain and keep your dignity, because whatever you start, you will always sustain it till the end. Na sometimes utafika mahali umechoka, by the way. You will get tired with it. Maybe siku moja utataka kufanya nini to do it, but then huyu msee ataona, he's fed up with you. Yeah, anakutoa kwa ile institution, and also umeenda kwa mahali umeenda kutarmac. Huh? Inakuwa kitu haileti raha kabisa, haileti raha sana. And unapata saa zingine ukichip in, ukigive in kwa hizo vitu, maybe if you're a man and you know you can only hire but you cannot fire. How many a times tumeona wasee wakijitokeza na sexual scandals, yeah? Because ulipata huyu msichana, eh? Through that, eh? You know you cannot hire, you cannot fire this girl. Hauwezi, because ukishamtoa atakuexpose, eh? Atakuexpose. And hizi vitu za zingine, siku hizi kuna media, siku hizi kuna public. You see, siku hizi kuna media, mtu ataenda tu kwa public na atafanya everything. Na siku hizi huwezi jua whether someone is recording you or not. Nowadays there are secret cameras. Unaweza fanya unafanya kitu lakini someone is recording you. So kama wewe ni mwanaume then you are among of those people that are asking women sexual favors, eh? Know that you can only hire but you cannot fire. Eh? Unapata hapo ndo unapatanga kumekuwa na msichana anakumanipulate, eh? Anaku blackmail, eh? Anafika mahali kuna ile blackmail, anaku blackmail is like you cannot do anything.
Huwezi fanya anything. Huyu msichana atataka pia akuwe promoted. Mwenye unampromote but hana that qualification, but there is nothing you can do because ulishajifunga mwenyewe. You see, in such situation, you can only hire but you cannot fire. So for us to maintain and protect our dignity, eh? Let us just do what is right. Tufanye kitu yenye iko right and things will just follow. Things will just follow. But my message to ladies, sana sana hii ina affect young girls, huh? Young girls wenye wako, unapata uko desperate, unatafuta kazi, but sasa the only way for you to get that job, ni kufanya mambo ambayo hayakufurahishi. So, keep your dignity. Don't allow anybody. Usikubali mtu akakwambia ufanye hivyo ndio upate that opportunity. Yes, I know it's hard. Mtu anakuambia Charity, unajua you're just talking. Hauwezi jua chenye kinafanyika huko nje. Huko nje things are thick. Yes. Things are thick. I know. But what if you do that and then something come out, utoke hapo na mambo ambayo hata huko umetarajia. Ha? You see, wewe ndo unaweza unabaki kwa ngori, wewe ndo unabaki kwa shida peke yako. Ha? So let us just do the right thing. And kila wakati tunajua there is God. Ha? Kuna Mungu by the way. Unajua Mungu hawezi acha watu wake. Ninajua there are so many people who are tarmacking huko nje, but at the end of the day milango inafunguka tu. Huh? Mlango. Now that girl is msichana mwenye amesema alikuwa kwa hiyo situation for 7 years. Yeah? You see now she kept her dignity na alitoka hapa akitoka na heshima yake. Eh? Because zingine ukifanya hizi vitu zingine heshima yako inarudi chini. Inarudi chini. Hata hakuna kitu unaweza sema because now you're like, what will I say? Huh? What will I say? So to all ladies, kwa wanawake wote ambao wanatafuta kazi huko nje na wamepitia masaibu kama hii, na najua wanawake wengi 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 wanapitia shida kama hiyo. It's good to open and talk about it, eh? Just be vocal about it. Because hata kama huyo mkubwa wako, huyo mdosi wako akona mkubwa wake, eh? Just follow the right thing, follow the right protocol. Huh? Because wamesema most of these things zina happen in a private, mostly sana sana kwa private institutions na public. Zingine wamesema zingine zinafanyika sana sana kwa hospitali na nurses na in schools. Huh? So it's something that is so alarming. It's something that is so alarming. Eh? Sana, sana, sana. It's something that we really need to check about. It's something we need to be so much vocal about it. Huh? Dignity ya wanawake haifai kurudishwa chini kwa sababu ya kutafuta kazi. Kwa sababu tu unatafuta kazi, but now someone ameamua kutake advantage of you to give you that opportunity. Imekuwa TUVIBE XTRA. TUVIBE XTRA. Jina langu ni Charity Inyanya. Tukutane tena kwa our next episode ya TUVIBE XTRA. Na usisahau kusikiza Amaica Radio 88.4.